Yeye ana matatizo yake, pengine labda kiatu cha dhahabu labda kimempa kiburi. Timu ina daktari, timu ina viongozi. Sasa yeye kama aliumia kwenye mechi ya Koso, mbona hakutoa taarifa kwa daktari, hakutoa taarifa kwa viongozi? Lakini bado pia Geita tuna hospitali. Yeye ameondoka kimya kimya, baadaye huku anatafutwa aonekane, anaandikiwa barua ya utoro, unaelewa, zaidi ya wiki 3. Anaibuka anasema yeye anaumwa na hajapewa msaada, na siku zote akiugua taratibu anazijua. Yeye analo lake jambo, lakini anasema anadai mshahara. Hakuna mchezaji hata mmoja anayedai mshahara pale kwetu.
Sasa kama mchezaji mwenyewe anasema kwamba hajaingiziwa mshahara wake, sasa nyie mnasemaje kwamba hakuna mchezaji ambaye hajapewa mshahara?
Kwanza mishahara sisi tunalipa hela kidogo sana. Mishahara inalipwa na Azam, na uwezo ukalipwa mshahara unaofuata bila kupeleka ritani ya mishahara ulivyolipa iliyopita, ambao watakuwa wamesha saini na wameingiziwa kwenye akaunti zao.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaumwa wakapewa mshahara wao, lakini yeye wiki moja siku kadhaa tu hamjamuingizia mshahara wake.
Mshahara ambao hatujamuingizia ni wa mwezi wa 10. Wengine wote tumewapa, yeye hatukumuingizia mshahara wa mwezi wa 10. Kwa nini tumpe mshahara mtu ambaye hayupo kazini? Baadaye tumemtafuta, anasema yuko Mbeya, anatuma fomu za daktari kutoka Mbeya. Kwa nini ukatibiwe Mbeya? Kwa nini usitibiwe Geita sehemu ya kazi? Na ni kwa nini usitoe taarifa kwamba mimi naumwa? Mshahara mwezi wa 10 hatuwezi kumpa, na taratibu zote zinafuata, lazima tumchukulie hatua. Sio klabu tu ndio ishtakiwe kwa kutomlipa mchezaji. Hata mchezaji anapofanya makosa anaweza akachukuliwa tu hatua. Kwa hiyo taratibu zinaendelea na watendaji kuhakikisha kwamba anachukuliwa hatua za kinidhamu asiporudi haraka kambini. Waona huo mshahara anaosema hawezi kupewa akiwa nje, akirudi anapewa. Ina maana tulisimamisha mshahara wake.
Salama kabisa.
Habari za mazoezi? Pole sana kwa simu ya usiku, pole kwanza kwa hilo, naomba radhi. Habari za mazoezi?
Nashukuru Mungu.
Unashukuru eh?
Priska, mtaarifu kwamba yuko live kwenye Sports Extra
Ya, namtaarifu. George, uko live hivi sasa kwenye Sports Extra na tumekupigia ili walau watu wajaribu kusikia upande wako, kwa sababu siku nzima ya leo umekuwa ukisikika uongozi wako ukizungumzia sakata linaloendelea baina yako na viongozi, ikidaiwa kwamba una madai yako binafsi ambayo yanatajwa kukuweka mbali na timu. Viongozi wametafutwa, wamepata nafasi ya kuzungumza na kusema kwamba wao kwa upande wao wametimiza majukumu yao, na kutaka wewe uulizwe pengine nini kinaendelea, nini kinakusibu, nini kimetokea, na tukaona si vibaya tukutafute pia na wewe walau uweze kusikika, ukizungumza kidogo kwa kile ambacho kinakusibu kwa upande wako George, walau kidogo.
kwa upande wako.
Watanzania wanatamani kujua pengine una ya kwako ambao hatuyafahamu.
Kiongozi nani aliyetoa taarifa kuhusu mimi?
Amezungumza msemaji wa timu yenu.
Msemaji?
Ndio.
Yaani ndo anaweza akazungumzia taarifa zangu mimi?
Ni sehemu ya management ya timu George.
Yaani siwezi kuongea lolote kuhusiana na masuala ya timu kwa sababu hata hao viongozi waliokuwa wanaongelea kuhusu mimi hawajui mimi nipoje na hali gani mpaka sasa hivi.
Ndio.
So nilikuwa nadhani jambo jema mjaribu nyewe kama watu wa media kuwaambia kwanza wanitafute mimi wajue nipo katika hali gani na nipoje mpaka sasa hivi.
Okay.
Mimi sina shida na kiongozi yoyote wala sina shida na mtu yoyote.
Ndio.
Mimi mchezaji wa Geita, tabaki kuwa hivyo.
Lakini wanasema wamejaribu kutaka kujua nini kinakusibu na ukadai unakwenda kumuona daktari.
Nani aliyejaribu na nani aliyenipigia mimi simu?
Kocha anasema.
Kwambie saa hizi aliyenipigia mimi simu, aliyeniuliza George uko wapi, ukoje, hali yako ikoje, nani aseme hapo saa hizi.
Lakini George, shida ni nini? Nini kinaendelea? Pengine walau tupate picha.
Mimi sina shida yoyote na mtu, sina shida yoyote na mtu.
Wewe kwani kambini
Hauko na timu sasa. Hauko na timu.
Mimi sina shida na mtu yoyote. Kwa hiyo nipo na majeraha na maumivu, najiuguzia.
Kwa nini?
Nashukuru Mungu naendelea vizuri. Wanaoniombea, ambao wanajali uwezo wangu, wanaojali uwepo wangu, Watanzania wanaonipenda nipigie simu wanitakia heri, lakini hao viongozi wanasema wewe, hayupo hata nijua hali yangu mimi.
Kwa aliumia George.
Hayupo hata mmoja.
Daud anakuita George.
Ndio nasikia.
Maumivu ulipata ukiwa na timu, si ndio?
Nimepata maumivu nikiwa na timu, tunacheza mechi ya Geita vs Coast tarehe 13 Tanga.
Na ulipopata maumivu upande wa club wao walitake initiative kuona namna ya kukusaidia labda kukuisha matibabu.
Yaani mkuu, hizi timu ndogo zina changamoto nyingi sana. Naweza nikakwambia treatment ya madaktari kwenye hizi timu zetu ni changamoto.
Mm.
Ndio maana nasema kama yupo kiongozi ambaye amesimama kwenye umma akamwambia George simuoni kwenye timu, George labda hayupo hivi na hivi na hivi, aulizwe mbele za watu aseme mara ya mwisho aliwasiliana na George akajua yuko wapi, ni lini, na anajua hali yake inaendeleaje, lini, atoe taarifa zilizokamilika kuhusiana na mimi.
Mm. Mm. Na pole sana ise.
Nashukuru sana. Changamoto za mpira wetu wa kibongo, lakini nadhani tunakoendelea unazidi kukua.
Na sasa unaendeleaje George, matibabu hayo ambayo unatajwa unajisimamia?
Namshukuru Mwenyezi Mungu sana, naendelea vizuri sana kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanaonesha ile yani kuthamini mimi kitu changu nilicho nacho. Nadhani kuna baadhi ya watu wamenipa ushirikiano mkubwa sana, naendelea vizuri sana sana, kwa sababu kunao viongozi ambao wanaongea leo kwamba George hayupo kwenye timu, ndio hao viongozi waliosema George tusimwekee mshahara, hataki kucheza, huku mimi nikiwa na maumivu.
Mm. Mm.
Hujapokea mshahara wako tangu lini George?
Sijalipwa mshahara na timu nikiwa na maumivu nimepata kwenye timu ambayo nimeumia katika mechi ambayo naisaidia timu yangu ipate matokeo ya ugenini, na tumetoka na draw ugenini, lakini sijalipwa mshahara kwa ajili ya sababu isiyokuwa na msingi, kwa sababu dokta taarifa anazo, hawezi kunitibu.
Tatizo lako linaonekana ni kubwa kuliko uwezo wa daktari wa timu yenu.
Sasa mimi siwezi kuizungumzia timu, haiwezi ikawa inashiriki ligi kuu ikawa na dokta ambaye ana uwezo wa kutibu matibabu ya wachezaji ambao wanashiriki ligi kuu.
Mm.
Sawa. Na hapo hapo timu kuna wachezaji wengine walikuwa wana takriban miezi miwili nyumbani wanalipwa mshahara.
Sawa.
Kwa why mimi? Yaani mimi nimeumia na siku mbili usinilipe mshahara. Mwingine amekaa miezi miwili unamlipa mshahara. Kwa hiyo ina maana kuna baadhi ya vitu watu wanavitafuta. Sasa mimi siwezi kuongea kila kitu hapo kwenye watu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, afya yangu iko vizuri, naendelea vizuri.
Mm.
Watu wananipa ushirikiano. Sasa hivi nimeanza kufanya mazoezi, nadhani sio muda nitarudi. Sio hivyo tu, mimi siwezi kubishana nao, nimefanya vitu vikubwa sana katika timu ile. Sawa. Kwa hiyo mimi yani hichi kitu alichokifanya kwangu mimi sio kitu kizuri
Mm.
kabisa, yani sio kitu kizuri kabisa, yani sio kitu cha kumfanyia mchezaji. Na mimi yani sijafurahishwa nacho, na sina yani sipo na happy ya kusema leo naweza nikarudi kwenye timu hii. Kwamba mimi nimeumia nikiwa napambania pointi 3 ya timu yangu. Leo mimi niliumia napambania timu yangu, leo tena unasema usimuingizie mshahara huyo. Okay. Wakati wewe kama timu mwajiri umeshindwa kunitibu.
Mm.
Na kuna wachezaji wengine hawapo na timu, wako nyumbani wana miezi zaidi ya miwili, umewalipa mshahara. Afu leo unakaa, au kwa sababu mimi sio mtu wa kuongeongea, sijakaa sijaongea.
Pole sana, pole George. Na kwa kumalizia, matibabu yanayoendelea unajigharamia?
Kila kitu najigharamia mimi mwenyewe. Kila kitu. Hakuna kitu chochote kinachogharamiwa na timu, hakuna. Ndani ya takriban wiki 3 sasa. Na kama kuna kiongozi yoyote wa Geita anajua mimi nilipo na hali yangu inayoendelea, sasa hivi aongee kwamba George anaendelea hivi na hivi na hivi, yuko sehemu fulani.
Sawa. Kwa mujibu wa daktari anayekutibu na anasema pengine unaweza karejea uwanjani lini?
Yaani namshukuru sana Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri sana. Na hata leo, yani siku ya leo hii nimetoka kufanya mazoezi, yani niko yani naona kabisa yani ni tofauti na hapo wiki iliyopita.
Sawa.
Sawa sawa George, pole. Na uko wapi? Uko Dar ama uko Geita?
Niko Mbeya nyumbani kwetu.
Mm.
Unajiuguza nyumbani Mbeya? Sawa George, tunakushukuru sana, tunakutakia kila laheri. Bila shaka tunakukaribisha muda wowote kama kuna lolote unatamani kushare ili watu waweze kufahamu. Usio unakaa kimya hivi sasa, lawama zote zinakuja kwako, kumbe unaya kuzungumza.
Nashukuru sana.
Asante.
Basi umebalance story vizuri.